Yes, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi chako pendwa cha Umejifunza Nini ambacho kinaruka Magomeni Gospel TV na Sentore TV. Sasa leo ni mkesha wa Ijumaa, ni ibada imeisha. Sasa naenda kuangalia na kuongea na watu kadhaa ambao wamejifunza leo, tujue ye alichokuwa nakifundisha mchungaji kimewakaa watu au hakijakaa. Sasa nitakayekutana naye, atakayekutana na Mike ndio huyo huyo. Moja kwa moja nakutana na kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina kiongozi.
Habari ya uzima?
Salama kabisa, naendeleaje?
Safi. Habari ya mkesha?
Ni nzuri kabisa, sijui.
Naona kama una haraka unaondoka nyumbani.
Naelekea nyumbani ya.
Sasa kabla hujaenda nyumbani tunataka sisi utuambie umejifunza nini kwenye ibada ya leo.
Kwa habari ya ibada ya leo nimejifunza kitu kimoja, ya kwamba Mungu ni Mungu anayependa watu. Yaani kwa maana halisi.
Sasa.
Ya, kwa habari ya neno la leo ambalo mchungaji alitufundisha kwa habari ya moyo mmoja.
Ya, moyo mmoja umo umo ndio, eh?
Kwa habari ya moyo mmoja, neno la Mungu linasema katika Zaburi 133, I think kama ni mstari wa kwanza, asema ni vyema na inapendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kama neno la Mungu linavyosema hivyo, manake unavyokaa katika umoja, Mungu ni Mungu wa umoja. Hata Yesu alivyokuwa anapaa kwenda juu, aliwaombea watu wawe na umoja kama wao Baba na Roho Mtakatifu walivyo wamoja. Kwa hiyo kwa habari ya umoja ndani ya kanisa, kinachotuunganisha sisi na kuleta umoja katikati ya kanisa ni upendo wa sisi kwa sisi. Yaani mimi ninavyomuona mwenzangu nimuone kama ni part ya maisha yangu. Mwenzangu anapokosea, mimi inabidi nichukue jukumu la kumwombea huyo mtu, sio kuanza kwenda kumuongelea pembeni, no. Sio kuanza kwenda mbali kusema kwa habari yake yeye, no. Ni jukumu langu mimi kuchukua nafasi hiyo kumwombea, ili kwamba ile namna ya umoja, ule upatano, uhalisia, ile connection Bluetooth ikae pamoja. Kwa hiyo kwa maana halisi ya neno la Mungu linavyosema kukaa ndugu, kukaa pamoja kwa umoja, ni kwamba mtu anapokosea, mimi nisilione kosa la huyo mtu, bali mimi nichukue nafasi ya kumwombea yule mtu, ili kwamba kwa lile kosa ambalo analifanya Mungu amsaidie atoke. Kwa hiyo kwa habari ya somo la leo la umoja, nimejifunza kitu kimoja kikubwa ambayo Mungu hawezi kumtupa mtu hata siku moja. Mungu ni Mungu anayewapenda watu wake, na ndio maana alichukua jukumu la kuja kutufia msalabani. Sio kwamba tulistahili, no, lakini kwa sababu ya upendo wake, yani ule upendo halisi, sio upendo wa kinafiki, halisi kutoka ndani, ndio maana akaja akatufia msalabani. Kwa hiyo kwa habari ya somo nilichojifunza kikubwa mno mno, kwamba Mungu ni Mungu wa upendo, anatupenda kwa maana halisi.
Sasa
Yeah, ndio nilichojifunza. Nashukuru sana.
Sasa nimeona umeenda kwa mpangilio mzuri sana. Vipi wewe mwanachuo nini?
Yeah, ni mwanachuo, nasoma chuo cha DIT. Nimemaliza mwaka wa mwisho DIT diploma. Sasa hivi niko mtaani. Yeah.
Wewe umesomea mambo gani? Mbona kama
Somea mambo ya electrical engineering.
Kwa mambo ya umeme nini nini unapiga?
Yeah.
Nimeona huko systematic unapangilia point, nikajua sasa huyu mtu ni mambo mtu wa siasa.
No, sio mtu wa siasa.
Aha, sawa.
Engineer.
Engineer.
Yes.
Sasa engineer umeelekea vizuri kabisa mpaka nimekuelewa.
Amina.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Asante kwa mchango wako.
Namshukuru sana.
Amina.
Ubarikiwe pia.
Amen.
Amen. Nashukuru.
Yeah, asante sana kwa kwenda kutufuatilia bwana. Hii ni Umejifunza Nini ya Magomeni Gospel TV na Sentore TV. Kama hivyo wasikia, hao ni wachangiaji ambao wameweza kupresent kile ambacho wamejifunza kwenye mkesha wa Ijumaa ya leo.